Inama chini, wewe unasumbua nani wewe? Inama chini haraka.
Nimeinama afande.
Wewe unasumbua nani wewe? Kaa chini.
Afande, sina simu kuongea ukweli. Afande, unanifinya makende afande. Unanifinya. Afande, unanifinya makende afande.
Inama chini wewe, wacha ujinga wewe.
Unanifinya makende afande.
Kaa chini, wacha. Kaa chini.
Unanifinya makende bwana.
Unatusumbua?
Hapana. Afande, unanifinya makende.
Unasumbua nani?
Pole afande.
Unasumbua nani?
Unaniumiza mkono.
Unasumbua nani? Unasumbua nani? Huyu jamaa amevaa nguo mingi sana, ama ndio ya kuficha simu?
Hajanisort bado, so unampea time, akinisort nitakusort.
Hiyo nayo tu unafaa kuharakisha. Tuko tumeongea juu juu na ukaniambia una what happened.
Si unajua sikuangushangi. Akinisort nitakusort.
Ai, but hiyo nayo unafaa kuwa serious. So dada, niambie unataka aje
Wala asi ni hiyo shughuli bado.
ingine?
Si ndio, si nitakusort.
Labda sasa ulipe ile kwanza ndio tuendelee na ingine.
Solo tuliongea naye aliniambia atanisort hii wiki usijali.
Na tunajua sasa mimi siwezi fanya shughuli ingine kama hujapata ile ya kwanza.
Ai, nishai kuangusha kwa biashara Mary.
Umeniangusha, lakini this time round unanipeleka pole.
Ni venye ka situation kake bado hiyo side ingine iko sawa.
Ile kitu iko na ile jamaa anavuta bangi ametuona anataka kutoroka, si ndio?
Afande, hii ni kama anavuta bangi.
Ule jamaa si anatoroka huyo? Si umeona ameamka ameanza kukuwa na wasiwasi na nikuvuta anavuta bangi, sio? Sasa madam, nataka utusaidie hapa. Unasikia? Eh? Ni wewe naongelesha, sijui kama unanisikia.
Si nimewaleta, si ndio ule?
Kutuleta umetuleta sawa, lakini nataka utusaidie venye sisi tunataka. Nataka wewe utatoka uende mpaka penye yako.
Si umuende wewe, si wewe ndiye serikali, si unamuendea hapo.
Eh? Mimi mama anasema nini? Wewe
Madam, acha kufanya kazi yetu ikuwe ngumu.
tunataka uende pale. Si wewe umesema unatusaidia na kazi venye tufanye.
Mimi sitaki anione ati nimemseti nini. Hapana.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Wewe madam Nancy, jana tukienda station uliniambia uko na watu wengine ambao utaniambia kuhusu wale ambao mnafanya nao kazi. Na wakati nimekutoa station umesema vizuri tunaenda kuona hawa watu. Si ni kweli? Lakini nashindwa ni kwa nini sasa saa hizi tukiongea ni kama tunataka tuelewani? Sababu wewe umenitoa station, kazi imefanya tutoke hapa kukuja kutafuta ni hawa watu wengine mnafanya nao kazi. Pasipo hivyo ungefaa kukaa station. Kama ni kesho uende kotini, si ati tuanze kutembea kwa barabara tunatembea tukitafuta nini?
Mimi sijui kwenye anakaa.
Sasa haujui kwenye anakaa wakati umeniambia tutoke station tukuje tunamtafute, tulikuwa tunakuja kumtafuta wapi kama haujui penye anakaa?
Sijui.
Haujui penye anakaa aje na wewe umetuambia vizuri tunakuja kumtafuta.
Madam, tukitoka station ulikuwa unasema unajua mahali anakaa.
Mimi sijui, nimesahau.
Sasa tunaweza mpata wapi? Kwa sababu tukitoka tulikuwa na sababu ya kutoka station, ama tungekuacha tu huko.
Sasa kama nimesahau afande, ni kupenda kwangu.
Na wewe ukitutoa huko ulikuwa unajua tunaenda kumtafuta wapi? Wakati umesema tutoke station tukuje kumtafuta, tulikuwa tunakuja kumtafuta wapi?
Mi najua tu area, mi sijui specific kwenye anakuanga.
Kwani mlikuwa mnakutana kwa barabara ama mlikuwa mnakutana mahali? Si mlikuwa na mahali mlikuwa mnakutana ndio mnaongea ama?
Communication tu.
Unajua madam, nimekwambia tukiwa station nimekwambia tu vizuri, wewe ukitaka kusaidika ni vizuri utuambie mtu mnafanya naye kazi. Sivyo ndio tumeongea vizuri?
Ami nishawaambia.
Na tumekuhoji vizuri kabisa, ukasema vizuri watu mnafanya na wao kazi, na ukasema huyu wa leo ni ndio mwenye ako karibu sana tunaweza kumpata. Sivyo ndio umesema? Sasa inakuwaje tufika hapa tena ni kama tunaanza kusumbuana?
Tunaweza enda nipate hayuko. Sasa nitafanya.
Sasa hauwezi kusema ati tunaweza enda tupate yuko na hatujafika. Si tuende tufike tumkose basi tujue tumefika. Ama?
Si uko sure kama ako.
Sasa si mambo ya kuwa sure wewe.
Mami sijui kwenye anakaa.
Na sasa tunaweza na mbona unanichanganya? Wewe umesema tunaweza enda tupate hayuko. Tena unarudi tena unasema tunaweza hujui penye anakaa.
Unaweza muona kwa barabara, kwa streets, wapi?
Kwani wewe unamjulia wapi? Wewe ulikuwa unamjua akiwa wapi? Madam, umesema unaitwa Nancy. Wacha Nancy nikwambie. Hiyo kiburi yenye uko nayo tumeona watu wengi wakiwa na viburi hivyo, unasikia?
Si kiburi.
Na sasa mbona unanichanganya? Mimi unaona kama mimi ni mtu tu utanisumbua na kunizungusha zungusha.
Mbona unatupia serikali masaa? Najua sasa tungekuwa tunafanya vitu zingine, lakini sasa wewe umetutoa kwa
Yeye amesema vizuri pale station tukuje, eh? Akasema vizuri watu wote wenye anafanya nao kazi anaenda kutuonyesha. Sivyo ndiye amesema. Sasa nashangaa tumefika hapa anaanza kuniambia ati wewe sasa hayuko sure kama tutampata pale.
Huyo kumpata ni ngumu.
Sasa wewe unahofia kumpata ama wewe utufikishe hapa? Si utufikishe mahali anakaa, si tufike tujue tumefika.
Ah, mimi sijui kwenye anakaa.
Afande huyu ananiambia nini sasa?
We madam, acha kutupotezea wakati. Sawa? Sawa eh? Nafikiria umenisikia.
Hakuna haja uzidi unanisumbua. Unanisumbulia nini wewe? Si uniambie mahali yako ama tukurudishe station basi wewe uende tu kwa station ukae kufungwe cell.
Hapana, mi
Haitakuwa na maana unatusumbua kwani sisi tuko na muda tu na wewe hapa kuongea.
afande hata wewe uelewi.
Mimi si mambo ya kuelewa, mimi nataka unieleweshe vizuri, nataka uniambie mahali penye huyo madamu mnafanya naye kazi yako. Hiyo ndio mimi nataka. Sasa ukisema sielewi, unataka nielewe aje?
Kwenye anakaa sijui kwenye anakaa. Najua tu street.
Na sasa
Na sijui nyumba specific.
hiyo street yenye unajua, si tufike hapo twende tukumbukie hapo.
Eh, hapo ndipo tunataka.
Hmm? Wewe kama unajua hiyo street si utupeleke hapo, kwani nini utashinda unatuzungusha hapa?
Sema haraka haraka hiyo street ni gani twende saa hii.
Afande, hawa watu walisi kwani wanakulanga nini bana? Yaani karibu kila mtu mwenye unapata wako the same kabisa, hata huwezi ona kukiwa tofauti.
Ah, fande, sijaiona jangili wako na vichwa ngumu kama hao.
He?
Ah, mi sijaingilia afande. Hey, mi ni raia.
Na kwa nini sasa unatusumbua? Mbona unatusumbua?
Mi sisumbui, nasema kenye iko.
Ndio nakuuliza we, tumekuwa station pale, umesema vizuri kwamba tukitoka unaenda kutuonyesha yule madamu ambao mnawafanya nao kazi, na umetuhesabia watu kadhaa, ukasema huyu mwenye hata tunataka sasa ndio mwenye anaweza patikana haraka, sivyo? Ndio umetuambia. Sasa inakuwaje sasa tufike hapo tuanze tena kuulizana maswali
Wewe sikuwa nakumbuka leo hawezi kuwa.
haya? Kama huko unakumbuka nani afande, turudishe hiyo station, hatutashinda tutasumbua.
Yes sir.
Imagine hatuna muda wa kupoteza, tunakaa hapa. Tunakaa hapa kufanya nini?
Tuko na shughuli mingi sana.
Ah,
Tukae hapa tu tunasumbuana na wewe.
Wewe rudi ukae huko. Na unaona unafurahia kukaa huko. Umeona aje?
Kama haongei si turudi station, kwani kuna kitu kingine tunafaa kufanya?
Madam, madam.
yes.
Si ulikuwa umesema unataka kutusaidia kwa hii maneno.
Ndio najaribu kukumbuka.
Haya, ile namba yenye ulikuwa umeniambia yake ya simu iko wapi? Ile namba ulikuniambia kuna namba yenye unajua yenye tunaweza mpigia simu.
Namba niko nayo.
Haya, sasa sio namba basi weka hapa tumpigie, ama ni nini tunashinda tunaulizana sasa? Ni nini ingine tunangoja? Weka hapa namba umpigie. Nasikia nikwambie madam, kitu moja nataka nikwambie masharti. Iwapo atashika simu, ujaribu kumwambia hapa ati sijui nimeshikwa niko na polisi sijui nini. We mpigie ujue chenye mtaongea na yeye. Ni sawa? Unanielewa? Umcall na chenye mtaongea mimi nasikia, uweke kwa loudspeaker kwanza. Weka simu wenu. Weka loudspeaker.
Hello.
Sasa Mary,
Poa sana, naongea na nani?
uko aje? Ni Nancy.
Nancy, niko poa. Kwa nini unanipigia namba mgeni?
Ah, simu yangu kuna place nilipeleka ichajiwe sijachukua.
Oh,
Eh, uko aje?
niko poa. Labda kwa nini umeninyamazia hivyo?
Ah, ni mashughuli tu alafu uko base.
Eh, niko bed.
Alafu ile shughuli ni kuna shughuli nilikuwa nadai tuchape na yeye, si unaradanisha?
Shughuli nyingine apart from ile ya kwanza, unajua ya kwanza venye uliniangusha.
Abana Mary, pole ni venye
Aha.
si unajua Solo hajanisort bado, so unampea time, akinisort nitakusort.
Hiyo nayo tu unafaa kuharakisha. Tulikuwa tumeongea juu juu na ukaniambia una what happened.
Si unajua sikuangushangi, akinisort nitakusort.
Ai, but hiyo nayo unafaa kuwa serious. So, rada niambie unataka aje?
Wala asi ni hiyo shughuli bado.
Ingine.
Si ndio, si nitakusort.
Labda sasa ulipe ile kwanza ndio tuendelee na ingine.
Solo tuliongea naye aliniambia atanisort hii wiki usijali.
Na tunajua sasa mimi siwezi fanya shughuli ingine kama hujapata ile ya kwanza.
Ai, nishai kuangusha kwa biashara Mary.
Umeniangusha lakini this time round, unanipeleka pole.
Ah, ni venye ka situation kake bado hiyo side ingine iko sawa.
Unafaa kushughulika hiyo shughuli.
Eh,
Ama uko na hiyo ya uko na half yake ya hiyo ya juu.
bado hajanijenga. Sasa tunasumbuana naye kidogo, lakini ukishanipatia ingine tuna
Unataka nikupatie ingine apart from this one.
hiyo ndakusort zote once.
Unataka tumita ama unataka aje?
Saa sina kama hivyo base basi.
Lakini kuja na mazuri.
Saa acha nikamtubonge.
Wacha kuniangusha sana, sawa?
Sawa.
Ah.
Unajua kuna kitu umekosea wewe. Wewe umeongea na yeye, mmeongea unakuja kuonana na yeye ama umeongea nini? Sasa tutajua tunaenda kumpata wapi?
Hiyo ndio biashara tunafanyanga.
Sasa si mambo ya biashara, umeongea na yeye na hujasema.
Huwa tuna meet.
Nisikize kwanza madam. Wewe umeongea na yeye, umemwambia ni wapi tunaenda kumpata? Si ungeongea naye umwambie unakuja saa hizi.
Anajua ni wapi.
Si kujua, sasa hujamuongelesha tunajua tunaenda kumpata wapi? Si ungemwambia unakuja saa hii.
Mi najua ni wapi.
Kwa hivyo ulikuwa unajua lakini ni kutuenjoy unatuenjoy sisi.
Ameniambia saa hii nikakumbuka.
Kwa hivyo tukienda tunaenda kumpata.
Ako hapo.
Afande, wacha tuende venye anasema.
Yes sir.
Si anasema anajua kwenye amekumbuka.
Angalia next time tutakuja na madam ya kuhandle hao.
Sasa tuone venye anasema, tuone kama kweli tutapata huyu mwingine. Sio anasema ati kuna
Sasa unaona kama tungekuwa na madam angetusaidia.
Kwa nini madam mlikubali kuingia kwa mambo kama hii? Na mimi watu wote wenye napata wakifanya na huyu Liz hata sijaona maisha wakiwa nayo. Kwa nini mnafanya vitu zenye hata zenye haziwale, badala ya kuwatengenezea maisha ndio zinawaharibu?
Shana njia. Hey, madam, tunaenda aje?
Panda na hivi.
Niende straight ama niingie?
Au ingie hivi.
Unaona sasa unajiweka kwa maisha ngumu. Sasa hizi unaona ni kuteseka. Naona wewe ni kama uko mjamzito, lakini sasa unaona unapoteza watoto wenyewe na wewe pia uko mjamzito unataka kuzaa. Sasa huyu wako tuseme ukizaa uibiwe, utasikia aje?
Sikupenda afande.
Ndio sasa sikupenda. Wako pia ukizaa aibiwe alafu mwenye amechukua sikupenda, utafurahia?
Nafurahia lakini maisha inabidi.
Sasa nikuulize swali, ukipata mwenye ameiba wako utafurahi tu useme kwamba maisha inabidi ama unasema nini? Sababu sasa wako pia akija akiibiwa wakati mwingine utasikia vizuri. Wewe sasa unaona unataka wa wenyewe, watoto wa wenyewe wameibiwa wapotee. Wewe huoni hiyo ikiwa shida?
Mi niliona hiyo biashara kwangu ndio the best na ndio rahisi kwangu. So, sioni kitu kubwa kwa hiyo.
Na kuchukua watoto wenyewe. Okay.
Lakini afande unirudishi huko station.
Wewe tufanye ile kazi imetuleta hapa. Si umesema unaenda kutuonyesha watu unafanya nao kazi?
Kwani hamhurumiangi wenye wako
Nisikize kwanza. Wewe umesema unaenda kutuonyesha watu mnafanya nao kazi. Hiyo ndio kazi tumekuja kufanya. Ni wapi tunaingilia?
pale mbele?
Sio hii ya kwanza.
Ah,
Wewe si ungehurumia hata wale watoto wenye mmeiba mkapoteza ni watoto wa wanyonge. Sasa kama wewe ungetangulia kwanza kuhurumia wanyonge, na wewe pia ungehurumiwa. Lakini sasa unaona wale wanyonge wewe hukuwahurumia, si ni kweli?
Madam, umekaa hizo siku chache alafu unataka tukuhurumia wakati umenyonga. Eh? Madam, unafikiri tunafurahia eh?
yes. Sikupenda kwangu afande. Ah, turn right, turn right.
Naenda aje?
Uende straight na hii barabara hii.
Sasa ingia na huko ama ingia huko?
Gani hii ama hii?
Hii ingine, hii ya left. Ni straight sasa. Pale mbele.
Okay.
Hapa ndipo mnafanyianga biashara. Eh?
Tunapatananga tunaongea na yeye, si biashara.
Sasa una uhakika gani utampata tu hivyo umeongea na yeye na hukuongea ni wapi exactly mnapatana?
Location mi najua.
Sasa location si shida, nakuuliza hivyo najua atakuwa ako hapo.
Ako hapo. Hawezi niangusha. Si ya kwanza tumefanya.
Afande, hata uzuri juu amenipa namba.
Yes sir. No.
Sasa unajua nitafanya tu ile maneno yetu.
Yeah.
Sasa hii ina shida sana, hata akisema ni mjanja, bora tu akwe ni yeye, asikuwe ametudanganya ametupea namba ya mtu mwingine.
Ni hapa.
Paki gari yetu mahali hapa, tuone venye tutapanga hii mambo sasa, tujue kama huyu madamu anatudanganya. Sasa tunafaa kwenda aje ndio sasa tumpate? Umesema ni hapa, mnapatana kwa barabara ama mnapatana kwa nyumba? Mnapatana wapi?
Namuona amekaa.
Umemuona? Okay.
Mgani sasa hapa?
Si pale naona kuna mwanaume amekaa na bado kuna nani? Kuna ule mwanamke anaenda na ndoo.
Yule madam.
Gani huyo?
Yule pale. Kwa mawe.
Huyu mwenye amekaa kwa mawe hapo. Na unajua, si tuambie kweli, unajua nyumba yake. Unajua sasa lazima akiwa hapa lazima tuende kuangalia kwa nyumba yake, hata anaweza kuwa na watoto ama?
Nyumba yake sijui.
Sasa ile kitu iko na ile jamaa anavuta bangi, ametuona anataka kutoroka, si ndio?
Afande, hii ni kama inavuta bangi.
Ule jamaa si anatoroka huyo? Si umeona ameamka ameanza kukuwa na wasiwasi na nikuvuta anavuta bangi, sio? Sasa madam, nataka utusaidie hapa. Unasikia? Eh? Ni wewe naongelesha, sijui kama unanisikia.
Si nimewaleta? Si ndio ule?
Kutuleta umetuleta sawa, lakini nataka utusaidie venye sisi tunataka. Nataka wewe utatoka uende mpaka penye yako.
Si umuende wewe, si wewe ndiye serikali, si unamuendea hapo.
Eh? Mimi mama anasema nini? Wewe
Madam, acha kufanya kazi yetu ikuwe ngumu.
tunataka uende pale. Si wewe umesema unatusaidia na kazi venye tufanye.
Mimi sitaki anione ati nimemseti nini. Hapana. Hii ni risk kwangu.
Si nyinyi nyote mko biashara moja?
Na ni risk kwangu vibaya vibaya.
Unamuogopa kwa nini basi?
Ni riski kwako kwa njia gani?
Si yeye naogopa, si yeye.
Uko kwa risk namna gani?
Hapana.
Si uko na mimi hapa, kwani riski aje? Nataka uende pale muongee naye. Ndio mimi nifike pale. Unataka niende ni
Wewe enda uongee na wewe ndiye afande. Mimi nikimuapproach alafu mimi nitakuwa kwa risk.
Risk gani na tuko hapa? Unaogopa nani na tuko hapa?
Madam, acha nikwambie. Wacha kufanya kazi yetu kuwa ngumu hivyo venye unataka kuanza. Unasikia?
Sasa afande shwari naenda kumwambia nini? Nishamuita asha.
Wewe si mmeongea na yeye na ile mambo mmeongea na yeye kwa simu, endelesheni pale, muende muongee pale. Utanisaidia sana mimi vizuri kujua venye umempigia simu, lakini madamu tutasumbuana na wewe hivyo, si uende pale.
Sina mpigia simu. Si atakuja tu ajilete
Anakuja ajilete wapi?
kwako.
Eh?
Kuongea na yeye.
Afande, huyu madamu anataka kuleta siasa gani hapa sasa?
Yes sir. Madam, usifanye tukutreat vibaya, sawa? Na usitake tutumie nguvu. So wewe fanya venye unaambiwa. Sawa madam? Sawa?
Kwa nini unakataa kwenda kwenye yako na sisi tunakuambia utusaidie? Enda fika pale penye yako, enda jua venye utaongea naye, mimi nitakuja polepole nyuma nikufuate.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show